Katibu Mkuu, nadhani nilikuwa nimekuelekeza na kuna baadhi ya madokezo tumeandikiana. Tuanze kusafisha ndani ya nyumba yetu. Na Katibu Mkuu wa Ardhi, naibu waziri kwenye wizara hii, mmeona huko mikoani kila anapokuta mtendaji ambaye haendani ama anatengeneza mazingira ya kukwamisha ama kuleta kero kwa wananchi, tumekuwa tukichukua hatua. Katibu Mkuu, umsimamishe mkurugenzi wa maendeleo ya makazi kwa ule waraka wake alioandika ambao umeenda kutengeneza kadhia. Lakini niliuliza siku ile pale Dodoma kwamba ni nani aliandaa kanuni za 2018, na mimi nayasema wazi, hakuna watu wabaya kama baadhi ya watumishi wa umma, kwa sababu kanuni huwa ni za waziri. Kwa hiyo ukiuliza hizi kanuni mbovu zimetoka wapi, wanakuambia Mheshimiwa Waziri, ni kanuni zako. Yaani kanuni hii iliyotengeneza vituo vya hovyo ni ya kwangu mimi waziri wa ardhi. Na ukiambiwa ya kwako una njia mbili, kukubali ni ya kwangu mimi Jerry Silaa, ama kutafuta waziri wa kumdondoshea mzigo, ambayo sio utaratibu wa collective responsibility ya serikali. Lakini ni nani alifikisha waziri akatia saini kwenye ile kanuni? Kwa Katibu Mkuu, hayo ndio maelekezo yangu, ili nikianza kuchukua hatua kule nje, wale waliopata uhalali kwenye uharamu wajue kwamba sasa tunaenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye wizara yetu. Lakini baya zaidi, tunaweka vituo vya mafuta karibu na shule, tunaweka vituo vya mafuta karibu na hospitali, tunaweka vituo vya mafuta karibu na maeneo ya mkusanyiko mikubwa ya watu, makanisa, misikiti, kila kona kumejaa vituo vya mafuta. Na anachokisema meya ni sahihi kabisa. Iko siku huu mji utachomeka, alafu mtasema bahati mbaya au mipango ya Mungu. Maana Mungu wa Afrika hasa Tanzania anasingiziwa mambo mengi sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu tumeamua tu sisi wenyewe kama wataalamu na viongozi kuweza kufanya vitu ambavyo viendani kitaalamu. Hivi hata nyinyi wahariri mnapopanga magazeti yenu au vyombo vyenu, hivi unaweza kuchukua habari ya msiba ukaweka na ya harusi pembeni? Labda mimi sio mhariri, nisaidie. Mena. Mnaofanya page setting, hivi hamna utaratibu? Yaani ukachukua tu hapa habari ya rais, hapo ukaweka na habari sio kitu gani. Kuna utaratibu huo? Kwamba kila jambo lina mpango. Hata tulivyokaa hapa sisi tumepangana kwa utaratibu. Kwa basi akikaa hapa waziri akae na mwenyekiti wa kamati. Liko jambo bunge linaweza kutaka kushauri serikali. Hapa anapokaa mwenyekiti akae na mtu mwingine. Lakini kila kona, yani tume water down ule utaalamu. Na nilikuwa sio namuuliza sio naibu katibu mkuu, kama mimi nchi katika mtu ambaye siwezi kumsikiliza. Kama sio wanavyotuambia mwanasiasa akikwambia kumekucha, toka nje kachungulie. Mimi na mimi kidogo kwa wataalamu wetu baadhi, akwambia jambo, eka masikio atakuingiza. Kwa ndugu zangu, mimi naamini tutafanya kwenye maeneo mengi, na kama nilivyosema, nimepiga marufuku nchi nzima mabadiliko ya michoro ya mipango miji na mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Umeomba kiwanja cha makazi, fanya makazi. Ikifika eneo limekuwa kama Sinza, limeiva kiuwekezaji, limeiva kibiashara, basi mchakato uanzie kule chini kwa wananchi wenyewe. Sasa jamani, sasa nyumba zetu zina thamani kubwa, tutafanya biashara, wakubaliane, waandike muhtasari upange. Na tumesema kwamba maeneo yote yatahitaji mabadiliko ya matumizi kuanzia sasa, basi kila ngazi ihusike. Kuna ile tabia sasa hivi ya kuchukua kibao kubandika, Bwana Timotheo Mzava anaomba kubadilisha matumizi ya kiwanja chake, afu anapigwa picha, afu kinatolewa. Baadaye unaambiwa kiliwekwa mwezi mzima. Sasa hivi wakae kwenye mtaa wajadiliane, waandike muktasari, wakae kamati ya maendeleo ya kata, waandike muktasari, waende kwenye halmashauri kamati ya mipango miji, wakubaliane, waende kwenye baraza la madiwani, wakubaliane, waende kwenye kamati ya usalama ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya, wakubaliane, iende kwenye kamati ya usalama ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa, iende RCC, afu ije kwetu kwamba sisi watu wa wilaya ya Mbinga kuna eneo lilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi, Lakini hapa watoto wengi ni ya kiwango cha sekondari. Tunataka ibadilishe matumizi iwe matumizi ya shule ya sekondari. Lakini hatuwezi kuamini mtu mmoja wawili kufanya jambo ambalo linaenda kubadilisha maisha ya eneo husika. Kila mtu hapa ametafuta eneo kwa mahitaji yake, liko eneo la makaburi, liko eneo la ibada, liko eneo la soko. Leo tunakaa sasa, tuna mamlaka, tunabadilisha tu matumizi ya maeneo. Mimi naamini tukiyafanya haya yatatusaidia katika kufanya maboresho ya wizara hii, yatatusaidia katika kuhakikisha yale maelekezo tuliopewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itatusaidia kuweza kufikia malengo. Niendelee tena kuwaomba na kuwataka watendaji wote wa ardhi nchi nzima kufanya kazi kwa weledi, kuwa na huduma nzuri kwa wateja, kuwa na lugha nzuri kwa wananchi, kutatua migogoro na kuhakikisha ikipatikana siku nyingine bahati, Mungu akitupa uhai na ikimpendeza kuendelea kuwepo kwenye nafasi hizi, hotuba za viongozi wetu wa kitaifa, hotuba za Mheshimiwa Rais na hotuba za wananchi wenyewe, watasema kazi ya ardhi inafanyika vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Na sasa the floor is yours, tuanze mjadala.